Kwenye kupumzika. Bana, tukiwa tunaendelea na mishemishe nyingine za mapambano bwana. Kulikuwa kuna tetesi kuhusiana na mchezo wa Ngao ya Jamii siku kadhaa nyuma, jinsi ambavyo vitu vilikuwa vinakwenda kuhusiana na bwana, kuna mabadiliko yapo ya kikanuni kuhusiana na mchezo wa Ngao ya Jamii na vitu kama hivyo, lakini hatimaye hii leo mapema kabisa shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania TFF, ambao mchezo wa Ngao ya Jamii huwa ni mchezo wao, wameweza kutolea utaratibu, na huu ni mchezo ambao huwa unakuwa ndio kiashiria cha ufunguzi wa msimu mpya wa mashindano. Na hii leo TFF imeweza kutoa taarifa kuhusiana na hatima ya mchezo wa Ngao ya Jamii, na taarifa ambayo imetolewa na TFF mapema hii leo kwenda kwa umma na kwa wadau wote kwa ujumla wa michezo. Taarifa hii imesema ya kwamba mechi ya Ngao ya Jamii kwa maana ya Community Shield kuzindua msimu mpya wa mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kati ya Young Africans na Simba Sports Club itachezwa tarehe 16 Septemba 2025 jijini Dar es Salaam. Mfumo wa mashindano ya Ngao ya Jamii umebadilika kutokana na marekebisho ya kanuni yaliyopitishwa katika kikao kilichopita cha kamati ya utendaji ya TFF. Moja ya marekebisho yaliyofanyika ni katika kanuni hiyo, ambapo ikitokea mazingira kama ya sasa ambapo mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF yamebana ratiba za TFF, itachezwa mechi moja tu ya Ngao ya Jamii badala ya tatu, ambapo huanzia na nusu fainali mbili na kumaliza na fainali. Tanzania ni mwenyeji wa fainali za CHAN zilizoanza tarehe 2 Agosti na zitamalizika Agosti 30 mwaka huu. Pia mwanzoni mwa Septemba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itacheza mechi mbili za mchujo za kombe la dunia, na baada ya Ngao ya Jamii klabu za Tanzania zitacheza mechi za raundi ya awali ya mashindano ya CAF. Taarifa hii imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Agosti 20, 2025. Kwa hiyo taarifa ambayo imetolewa na TFF kama ambavyo wanaotazama East Africa TV wanaiona kwenye TV na wanaotazama YouTube, Facebook pia wanaiona, lakini kwa wale ambao wanatusikiliza kupitia EastAfricaRadio pamoja na upande wa online, hivi ndivyo ambavyo taarifa ya TFF imeweza kuwekwa wazi kuhusiana na mchezo wa Ngao ya Jamii. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mmoja na sio michezo mitatu kama ambavyo ilikuwa michezo mitatu, michezo minne,
Mitatu. Ilikuwa miwili ya nusu fainali, mchezo wa fainali ile mshindi wa tatu ilitolewa.
miwili, yes, ya nusu fainali na mchezo wa fainali. Ilitolewa. Kwa hiyo michezo ni mitatu, lakini sasa mchezo mmoja, lakini msimu ujao inawezekana michezo ikarudi mitatu. Kwa sababu kwa ambacho kimetolewa ufafanuzi hapa ni kutokana na ugumu wa ratiba. Kwa hiyo kanuni ya mchezo wa Ngao ya Jamii itakuwa inazingatia ratiba ya mashindano ya kanda.
Yeah, na nilikuwa najaribu kufuatilia ratiba ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo yenyewe baada ya michuano ya CHAN kutamatika, let's say to hope Tanzania ikafika maximum games ambapo ni hatua ya finali ambayo itakuwa ni Agosti 30. Team itarudi tena kujiandaa na mchezo dhidi ya Congo Brazzaville ambapo mchezo huu utapigwa Septemba 5 na Septemba 8 timu itakuwa na mchezo mwingine tena dhidi ya taifa la Niger, na hii ni katika qualification ya michuano ya World Cup. Ukiangalia ile kalenda ya matukio ambayo ilitolewa mwanzoni kabisa mwa mwezi huu, ilipostiwa katika kurasa ya bodi ya ligi, ilikuwa inaonyesha kwamba michezo ya Ngao ya Jamii itatakiwa kufanyika within tarehe 11 mpaka tarehe 14 ya mwezi huu wa 9, na baada ya hapo ligi ingeanza tarehe 16, na baada ya ligi kuanza tarehe 16 ilikuwa mbele yake tena kuna mechi za kimataifa za hizi timu kwenda kushiriki ambazo zimepata nafasi ya kushiriki michuano hiyo ya kimataifa, ambayo games za kimataifa kwa mujibu wa kalenda ni tarehe 18 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 9. Kwa ukiangalia kwenye huu mkusanyiko wa matukio mengi ya pamoja, kitu pekee ambacho kinaweza kikapisha matukio mengine ya muhimu ni mechi za Ngao ya Jamii, kwamba at least weka mechi moja ili hizi ratiba nyingine ambazo haziepukiki ziendelee kuwepo vile vile. Na ndio maana hata ukiangalia issue kwa mfano ya hii mechi inazidi kupelekwa mbele licha kwamba tarehe rasmi ilikuwa ni 16. Kwanza kuna matukio muhimu, kwa mfano ile ya timu yetu ya taifa, pia kuwapa nafasi za hizi timu kujiandaa na mchezo wenyewe, kwa sababu asilimia zaidi ya 80 Ya kikosi chetu cha timu ya taifa ndio kinaunda vikosi vya Simba na Yanga. Hawa wale wachezaji wazao ambao tuna expect wapo timu ya taifa ndio hawa wanaenda kuunda vikosi vya Simba na Yanga. Kwa hiyo kuwatoa kwenye ile buba, yani watoke timu ya taifa, halafu at the same time wapeleke kujiandaa na hii michuano labda ya hiyo ya ngao ya jamii, ama usogeze mchezo hata ukibaki mmoja useme wajiandae na huo mchezo mmoja, automatically watapata maandalizi mazuri. Kwa hiyo kusogeza mchezo huu wa ngao ya jamii mbele kunawapa pia room wachezaji at least ku cool down. Mfano mtu kama Mudathir Yahya, mtu kama Mohamed Hussein, mtu kama Shomari Kapombe, kina Dickson Job, Ibra Bacca, sijui Abdulrazak Hamza, hawa watu naweza tukasema hawatapata kabisa muda wa kupumzika.
Kina Job, kina Shomari.
Tukumbuke walivyoanza ligi mwezi wa 9, wanakuja kumaliza mwezi Juni, I mean mpaka Julai, wanakuja kumaliza ligi mwezi Julai, wanatoka wanaingia CHAN, CHAN inaisha, automatically hawa wataondoka kambini, wataendelea kubaki kambini, kwa sababu hata tukisema labda Tanzania michuano ishe leo tarehe 5 sio mbali, ambapo kuna mechi nyingine.
Julai, yes. Za World.
Kwa hiyo timu inahitaji tena kubaki kambini kujiandaa na hizo mechi mbili za World Cup. Kwa hiyo unajikuta hawa wachezaji kwa sababu hawatapata kabisa muda wa kupumzika, at least watengenezee gap la wiki moja ambao wanaweza waka cool down wakafanya recovery sessions ili kujiandaa sasa na hiyo michezo ya klabu zao.
Lakini ingawa kikawaida tunaamini kwa hichi kinachoendelea, sidhani kama kuna klabu ambayo inaweza ikawachomoa wachezaji hawa na kuwaleta.
Yeah, hiyo haiwezekani.
Lazima yani kuna eneo kubwa sana hasa kwa Simba na Yanga, hawa wachezaji wao ambao wapo national team kwenye mchezo wa ngao ya jamii wanaweza wasiwaone. Inawezekana hata kwenye kwa sababu hii ratiba iliyopangwa ya ngao ya jamii ndio awali ilikuwa ratiba ya ligi kuu kuanza.
Ya ligi kuu.
Kwanza, yeah.
Maanake hapa kuna kusqueeze sasa ratiba ya ligi kuu, maanake bodi ya ligi tunawasubiri tena kwenye kalenda yao ya matukio, maanake hapa mzigo ushavurugika. Kwa sababu ngao ya jamii kwa tarehe 11,
Ngao ya jamii kwa 11 mpaka 14, halafu ligi ilikuwa 16.
11 mpaka 14, ligi kwa 16.
Kwa ina maana kama ngao ya jamii 16, automatically ligi inasogea mbele.
Ligi weekend mara nyingi huwa inakuwa wiki inayofuata.
Inaweza kawa ya wiki inayofuata.
Kwa hapo tayari kuna, kwa hiyo
Ambapo tena katika wiki inayofuata Simba na Yanga hawezi wakacheza, Simba Yanga Azam Singida hawezi wakacheza kwa sababu kuna michuano ya kimataifa.
kuna mchezo wa kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa hiyo inawezekana hawa wachezaji wa Simba, Yanga, Elbow kwa mazingira yalivyo, inawezekana wakakosa michezo ya ngao ya jamii.
Yeah. Yes.
At the same time na wachezaji wa Azam pia wakakosa michezo ya kimataifa hii ya kwanza. Na kwa kuna kesi ya Ashraf Hakimi toka World Cup ya 2022 hajawahi kuwa na summer ambayo amepumzika in full yani.
Yes. Yeah.
Walikuwa Ashraf na Pedri.
Wamepumzika. Yes.
Na Pedri Barcelona.
Yeah, na Pedri Barcelona.
Yes.
Wamecheza World Cup, wakaja wakacheza Olympic, kuna Euros, imekuja Club World Cup sijui,
Yeah. Euros.
UEFA Nations League pia.
yani UEFA Nation, yani huo mfululizo.
Na Kunde nadhani ndo wali register michezo mingi zaidi
Na Jules Kounde.
Yeah.
kwa national team pamoja na club. Yaani unatoka huku wewe ni regular huku na ni tegemeo
Huko regular huko.
Pedri,
kote kote.
Sasa hivi Hakimi ndio anakuwa kwa sababu Hakimi
yeah.
Yes.
amecheza na Club World Cup.
Yes.
Yeah, na kwa Pedri kwenye ule msimu alirate game zaidi ya 74.
Yeah.
Zaidi ya 74 ya.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni kwa mazingira yalivyo, hata program ya pre-season ya club inawaweka nje.
Yeah.
Kwa maana sasa hivi walimu mental wanaanza kujiandaa bila hao watu, na namna ya kucheza ni vile ambavyo unaassume wako majeruhi kwamba kuna siku nitamkosa Dickson Job, kuna siku nitamkosa Shomari Kapombe. Hizi resources zingine zilizobaki wanatosha, ndio muda wa kuwatrain sasa kwenda kuwatumia kwenye mechi ambazo zitakuwa za mwanzo wa msimu, ili kuona timu yako unaiassemble vipi kuwa ina accommodate kuwakosa hao watu. Lakini bahati mbaya ni kwamba hawa ndo base ya timu pia. Ukitazama ukuta wa Young Africans ni Ibra Bacca, Dickson Job.
Na Dickson Job.
Dickson Job.
Hao ndo panga pangua. Mwamnyeto yupo of course. Niliona andiko la Wakanda juzi, alikuwa haamini kama Young Africans ina madefender wakati wanaotosha, inatakiwa kuongeza, which is vitu kama hivi sasa vinakuonesha. Ndio maana nataka tuassume hawa wako majeruhi, hauwapati. Wanatosha resources zilizopo. Kwa hiyo yawezekana tunakwenda kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambao hautakuwa na hawa watu kwa vyovyote vile, na hata kama wakiwepo hawatopata game time ya kutosha. Yawezekana wakaanzia nje, hata kama tukisema watakuwa available kwa muda huo, labda Tanzania isifike final wakapata kupumzika, baadaye wakajiandaa na qualification za World Cup wakacheza wakarejea ndani ya siku 3. Yawezekana ikawa hivyo, lakini kuwapa game ya time ya kutosha kwenye mchezo wenye tension kama huo, yawezekana pia usiwatendee haki kwa namna yoyote ile. Siwaoni hawa ambao ni regular kwenye klabu zao, Faisal kwa upande wa Azam, kina Kapombe, Kagoma, Njoo, Ibra Bacca, Mzize, Dickson Job kwenye klabu zao kwenye hizi michezo za kwanza. Na kocha wa Simba ama wa Young Africans Watawatunzia energy kuelekea kwenye michezo ya kwanza ya CAF Champions League kwa sababu ina demand kubwa, ina wahitaji kuliko ngao ya jamii. Kwa gap pekee la kuwapumzisha ni kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Ukiwatumia kwenye ngao, inawezekana ukawa unawapa mzigo zaidi na usiwapate ubora wao kuelekea kwenye
Hivi games za kimataifa tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi?
18 mpaka 21.
18 mpaka 21.
18 mpaka 21.
Yes.
Tuna mwanzoni mwa mwezi kuna game za kufuzu Club World Cup.
World Cup.
Si ndio?
Kufuzu World Cup.
World Cup,
Kufuzu World Cup,
Yes, yeah,
World Cup, yeah.
kufuzu World Cup, si ndio?
yes.
Tanzania tutakuwa tuna michezo miwili.
Yes.
Miwili ambayo ni tarehe 5 na tarehe 8.
Tarehe 5 na tarehe 8.
Yeah.
Yes.
Maana yake Hemedi Morocco kama ikitokea Tanzania bado tumecheza finali hiyo tarehe 30, si
Yes.
Yeah.
ndio? Maana yake atakuwa na 5 days za kuiandaa timu kwa ajili, maana yake hapo sasa ataangalia
Yeah. Team.
Yeah.
kuwaita wengine sasa wakina Nova, si ndio?
Yes.
Kuwaita kina Msuva, kina nani?
Automatically wamequalify kuitwa kwa sababu ni michuano na mingine.
Maana yake huku labda anaweza kapunguza wachache, na kwa sababu ya umuhimu pia wa huku, kwa sababu ya ranki nini na
Yes.
Yeah.
maana yake utahitaji kuwa, maana yake hawa watu watabaki tena kambini.
Yani wale ambao ni bora, ile cream bora, kwa vyovyote vile
Watabaki.
Watabaki.
watabaki kwa sababu pia yes.
Ambapo hawa Simba na Yanga no way out kwa sababu ya eneo ambalo michezo game tunazoenda kucheza, maana yake unaona wote watabaki, si ndio?
Yes. Watabaki.
Wanabaki, yeah.
Yes.
Maana yake kama mchezo wetu wa mwisho ni tarehe 8 wa kombe la dunia,
Yeah. Kombe la dunia.
Yeah.
maana yake hawa wachezaji baada ya tarehe 8 ndio inabidi waanze kupata mapumziko.
Yeah.
Yes.
Kutoka tarehe 8 mpaka tarehe 16 ngao ya jamii, maana yake ni wiki moja.
Yeah, wiki moja.
Yes.
Si ndio? 16 mpaka kwenye hiyo 21, si ndio? Na kwenye hiyo
Yeah.
Ni 18 tu 21, maana yake ni
michezo ya 18 to 21,
Yeah.
siku mbili.
maana yake ni wiki mbili.
Yeah.
Maana yake na kuna safari.
Na kuna safari hapo, mind you.
Maana yake kwa saizi tunavyozungumza, kwa ratiba jinsi ambavyo imekaa kitaalam, tangu mwezi wa 9 mpaka tunazungumza saizi, wachezaji walau wanatakiwa wapate hizo wiki 3, si
Kuna kusafiri.
Yeah.
ndio? Kwa sababu ile full inakuwa wiki 4 watu huwa wanapata.
Yeah. Yes. Okay, yes.
Walau wachezaji watajia hata wiki 3.
Yeah.
Maana yake saizi atu expect ili hao wachezaji wasitengenezewe fatigue labda na kushusha viwango vyao, kwamba wapate wiki moja, yani kwamba watoke timu ya taifa hiyo tarehe 8, hiyo maana si mchezo tarehe 8, na tutakuwa wapi?
Yeah. Tarehe 8, tarehe 8 mwisho.
Nyumbani ugenini?
Tarehe 8 nyumbani. Tarehe 5 Kongo kwa sababu hawana uwanja sijajua watatupeleka wapi.
Watachagua wapi?
Yes, lakini mpaka sasa hivi tarehe 7, tarehe 5 tuko ugenini, tarehe 8 tuko nyumbani.
Kwa hiyo tarehe 8 labda kambi inavunjwa hapa. Bwana Jobu kalale, hiyo siku ya mchezo uhesabu. Utamhesabu kuanzia tarehe 9.
Yeah.
Tarehe 9 mpaka tarehe
10 na
Yeah.
16 kwenye ngao ya jamii siku 7, wiki moja.
Wiki.
yeah.
Si ndio? Baada ya ngao ya jamii
Ambao sasa hapo unamhesabia kupumzika, maana kama atakuwa kwenye programu ya mwalimu ngao ya
Inabidi
inatakiwa aende kambini.
jamii inabidi
Ndio maana nasema
atrain, inabidi aende kambini.
aende kambini.
yani hawa hawawezi kuhesabika
Ila yes,
Yeah.
tena.
Tena yeah.
Hawa hawezi ku account kwa muda kama wiki mbili.
I think watakuwepo kwenye programu ya mwalimu ninavyoamini, kwa sababu tukiacha vyote, hii ni kazi, ni ajira yao ambayo wanalipa, lakini mapumziko ni muhimu. Itategemea mwajiri anaofa nini kwenye hili. Lakini kwa sababu mind you, Young Africans ina kocha mpya, haja train na hawa wote ambao ndio mihimili yake kwenye team.
Lakini ripoti yanayo.
No, kwenye uhalisia namna anavyoassemble kikosi kwa sasa hivi.
Kwa sababu hapa
Kuna pattern ambazo anazitengeneza lakini si regular kwenye timu. Tunaelewana hapo. Yaani anatengeneza pattern ambazo baadaye zitampisha Dickson Job, zitampisha Ibra Bacca, zitampisha yawezekana Mohamed Hussein akaachwa kidogo kwa sababu Boka alikuwa regular kwenye kuanza. Kwa hiyo ni watu wanaowategemea kwa vyovyote vile. Kwenda kwenye mchezo wa ngao ya jamii ambayo inampa tathmini kwenda kwenye CAF Champions League wakiwa kabisa hawako kambini, si sehemu ya programu yake, ina madhara bado kwake kwenda kwenye Champions League.
Kwa sababu Ebo, kuna kitu kazungumza Zaka juzi kuhusiana na namba kubwa ya wachezaji.
Yes. Yeah.
Zaka alichokizungumza ni kwamba sasa hivi wana vilabu vinasajili wachezaji wengi kutokana na ugumu wa ratiba.
Yeah. Wingi wa mashindano na ugumu wa ratiba.
Yaani ukiachana wingi wa mashindano, ugumu wa ratiba, kwamba yani ukitoa tu labda kucheza Champions League au nini, mfano kama Azam walitoka mapema.
Yeah. Yeah.
Lakini unajikuta leo umecheza Dar es Salaam, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kesho kutwa masaa 72 yajayo unatakiwa unacheza na Mashujaa Kigoma.
Yeah.
Kwa hiyo akasema kwamba sisi tunasajili wachezaji wengi.
Yeah.
Na ukiangalia kwenye reference inawezekana pia hata Simba, Yanga, na ndio maana saizi Yanga unavyosikia jamaliza usajili unaweza ukashangaa. Lakini kwa kile ambacho alikizungumza Zaka unakuta kwamba inawezekana hii ni lugha moja ambayo vilabu vinazungumza kwamba una mechi leo Dar es Salaam,
Yeah.
Yeah.
kesho kutwa unatakiwa uwe Kigoma baada ya masaa 72.
Yeah.
Ukitoka Kigoma, mfano kama saizi Mbeya City karudi, unaweza kuta unatakiwa uende Mbeya.
Mbeya.
Yeah.
Kwa hiyo uliomtumia Dar, uliyemtumia Kigoma kwenda kumtumia Mbeya inaweza ikawa ngumu.
A list anabaki kuwa considered tu.
Na ndio maana mfano kama issue ya Mbappe, unakumbuka issue ya Kylian Mbappe?
Yes. Yeah.
Yeah.
Mbappe baada ya ilikuwa ni Euros, ile anatoka PSG kwenda Madrid.
Ilikuwa
Kuna mashindano makubwa yalikuwepo.
Euro.
Baada ya pale nakumbuka Carlo Ancelotti walimrudisha Mbappe ndani ya muda ambao haukuzidi wiki 2. Katoka timu ya taifa wakampeleka Real Madrid.
Madrid.
Lakini angalia Mbappe alionekana kuto perform, ikatajwa hakupata muda wa kupumzika. Kuna time nakumbuka Didier Deschamps kwenye window mbili za kalenda ya FIFA Mbappe hakujumuishwa. Na wakaja kutolea reference kwamba Mbappe hatukumjumuisha kwa sababu tuliona performance yake msimu ule wa nyuma ilikuwa affected kwa sababu hakupata muda wa kupumzika baada ya kucheza ligi, akacheza major tournament ya timu ya taifa, mapumziko yake hayakuzidi wiki 2, akaenda kujiunga na pre-season ya Real Madrid. Ile season Mbappe hakuwa kwenye kiwango chake msimu wa kwanza.
Lakini kalenda ya Ufaransa.